Swali nilikuwa nataka niulize hivi, niko hata na swali sasa vile swali nne.
Ndio.
Tatu wala nne hivi. Swali ya kwanza nilikuwa nataka niulize hivi. Eske mweye mlikuwa hapa kama kusikia nyingine madini? Swali ya kwanza hiyo. Kama mtakuwa naandika pia kumbuka mko naandika.
Pose tu question.
Mtakuwa najibia moya moya.
Pose tu question d'abord.
Swali ya kwanza ni critique juu ya madini zingine. Swali yangu ya pili, Yesu ni Mungu au haiko Mungu? Swali yangu ya tatu, nilisikia pale mligusia kusema kama mzee jana pale alisoma mavizazi kama mligusia kuhusu watemwe, mkagusia mavizazi na mavizazi na mavizazi, mkasema kama eske, ukauliza yule bwana watemwe wanasemewa mule, akasema hakuna. Mimi nilikuwa napenda iwe hivi, eske na mwe dini yenu isomee wale mavizazi pale, ni yule alikuwa anasoma dini yenu mweye ilisomea wale mavizazi ni wale alikuwa anasoma pale.
Sawa.
Swali yangu ya nne, mimi siko Muislamu, lakini niligusia zaidi kusikia mligusia Waislamu sana. Eske mnaweza mkanisomee Kora 5:3? Ndio swali zangu hizi.
Sawa, wewe uko mzima na kusema kisoma mzima. Sasa mwingine kwanza watu msisogee hapa.
Mimi siko musulman.
Sawa, takujibia.
Nauliza
Kuna maswali madogo. Amena. Takujibu. Anasema kwamba tumekuja hapa yani kutukana au kuchambua au kritike mengine makanisa au mengine madini. Sasa nataka ndugu mpendwa nimsomee maandiko. Angalia Isaya 58 na Luka 11:43. Ndio. 51.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
58:1.
Ndio.
Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama baragumu, hubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Usiache. Nasikia. Pia nini? Kelele usiache. Paza sauti kama nini? Baragumu. Uhubiri watu wangu nini? Kosa zao.
Dhambi zao.
Makosa zao, dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo nini? Dhambi zao. Ndio tuko hapa tunaambia watu verite.
Ya.
Amena.
Amen.
Kisha batu makosa yako ndani. Ni Mungu ndiye anasema tuambie batu.
Amen.
Batu jiulize kwanza, mtu mzima yuko kwanza pembwe. Pembwe. Wewe pembwe wa muyu pembwe.
Sinjo.
Sasa sisi tusisemi tuko bajume ba Yesu Kristo. Tunaambia batu basipotei. Yesu yuko nakuya. Batu wanasema Mungu mfizi. Bako nyuma ya bulange. Mtu alikufa kaoza. Rapasa naka nje naka anaye kufa. Bantu. Sasa batu hapo basambiliwe.
Hatuwezi nyamaza papa.
Tutawaambia juu mko mnaenda jehanamu.
Ndio.
Sinjo.
Kabisa.
Tena mko baiwai ndani jehanamu.
Oh, huruma sana.
Ampeni kusikia. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ndo pale ndugu, vraiment Mungu amsaidie. Sio kama pale umetuelewa. Angalia Luke
Tunasoma katika jina la Yesu.
11:43.
Ole wenu, ole wenu Wafarisayo, kwani mnapenda viti vya mbele katika masinagogi na kusalimiwa katika soko.
Yesu ndiye anaambia bibi nani? Wale wao Mafarisayo, kwani na kusalimiwa
Ole wenu, kwani mnafanana na makaburi yasiyoonekana na watu wanapita juu yao hawajui. Mmoja katika wanasheria akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu,
Yo.
mwalimu, mwalimu, kwa kusema
mwalimu, mwalimu.
Sema hii.
vile unatutukana sisi.
Atutukana sisi.
Akasema, ole wenu tena.
Asema ole wenu tena.
Amen.
Yesu anatukana.
Ndio.
Sasa mimi nikawa bado sijamaliza. Amena.
Amen.
Hii madini mko mnayo ni makaburi.
Amen.
Ndio.
Amena.
Sema parole.
Amena.
Amen.
Ni makaburi mko ndani. Na mkifa ndani mnakufa na mko anatembea. Neno nabii kuambia utoke mwali hali yenyewe kufa. Mpoke nani? Yesu
Kristo.
Amena.
Amen.
Akasema kwamba tena sisi pia tumeandikwa katika yale vile vizazi 12 ya wana wa Israeli. Eske nanyi kanisa lenu pale imeandikwa. Nataka ndugu mpendwa nikwambie hivi kwamba amena, kanisa hili Ni kanisa ilianzishwa nani?
Amen.
Na Yesu Kristo mwenyewe. Amena.
Amen.
Mathayo 16:16.
16:16 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu. Simoni Petro akajibu na kusema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ni Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akamjibu, akamwambia, heri wewe Simoni wa Yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia neno hili, lakini Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akamjibu, akamwambia, Ndiyo.
Nami ninakuambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu,
Nami Wewe ni Petro, Wala
wala misingi ya Hadesi haitalishinda.
Amen. Hii kanisa, ndugu mpendwa, ni ya kila mtu ambaye nini? Anapokea nani?
Yesu Kristo.
Yesu alikufa ili kila mtu atakayempokea apate nini? Uzima gani wa Sasa wale kama nasi pia tumo ndani.
Wa milele.
Amena.
Amen.
Kila mtu anayemwamini haiko tu Mwisraeli na Mkongomani na Murundi na Mtanzania na Muganda, watu wote ulimwengu mzima. Angalia Actes 2:37, Matendo Mitume 2:37 yake.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:37 katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Unasema hivi, wakati waliposikia maneno haya wakachoma katika mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Wakachoma, wakamwambia, Shuka chini.
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Akamwambia, tubuni, kila mmoja kwa lake Shuka chini. Nani? Shuka chini.
Kwa sababu
Kwa sababu
ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu.
ajili yenu wote walio mbali wote Mfanye nini?
Wamjie.
Amena.
Amen.
Ukiamini Yesu Kristo, angalia Galatia 3:26 yake.
Galatia 3:26 inasema hivi,
Ukiamini Yesu Kristo, uwe mzungu, uwe mweusi, mbingu itakukubali.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Maana tunasoma 3:26 Galatia.
Maana Ndiyo.
Maana ninyi wote ninyi wote ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo.
Maana ninyi wote ninyi wote wana wa Mungu kwa imani
Maana ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Maana wote
Hapana Myuda wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mwanamume wala mwanamke, maana ninyi wote ni mmoja katika Yesu Kristo.
wala hapana wala wote
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kwa ahadi.
Amen, amen. Tuko miongoni mwa kanisa gani na Yesu Kristo. Kanisa hili si Mwisraeli tu, ni kila mtu ambaye amepokea Yesu Amena.
Kristo. Amen.
Najua kama hapo ameridhika, sijui. Amena.
Amen.
Akasema tumsomee
Je, Yesu ni Mungu?
Korani, tunako kwa Korani. Yesu ni Mungu baadaye. Twende Korani 5:3 yake.
Tunasoma Korani
Ila malengo la kusomea andiko akulisema. Soma pale pale vile. 5:3.
5:3 yake. Na tumekanga kanga hapa mwalimu.
Kujeni hapa mwili hapa mkahoji maswali zenu. Twende.
5:3 inasema hivi, inasema hivi 5:3 Korani, mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongoka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine.
Ndio. Sasa lengo lake ni nini? La andiko hiyo tusome. Mbate maike.
Lengo langu lilikuwa kusema kama jumie pale nayua mweye muligusia gusia kusema zile verse zenye mwa mnayua zene
Ndugu simama, simama, simama kwanza, simama.
zile verse zenye mnayua kama ziko na kibaya kwa mambo ya Uislamu ndio muligusia gusia, lakini hamkugusia zile verse zenye zinaonyesha kama Uislamu nao ni dini ya kweli. Muligusia gusia ule kwa verse zenye mnayua kusema kama maana kutachafula ile dini ya Uislamu, hamkugusia ule maverse kama ya kuonyesha Uislamu nao ni dini ya kweli.
Sasa wewe unataka kama uko mzima. Unataka kutetea Uislamu. Mimi hapa ni kwa mzima. Mimi hapa ni kwa mzima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Mimi kwa mzima. Yeye hata kadogo watu.
Papa Shehe.
Sasa Muislamu mkoroani hamuna andiko ya kwamba Uislamu ni dini ya kweli.
Hakuna kabisa.
Hata moja ikalaki.
Kabisa.
Muko andiko Uislamu ni dini ya haki. Kuna tofauti ya haki na kweli. Haki sio ndo kweli.
Anasema wachane sana na Waislamu.
Ukweli hauwezi kuibwa, me haki inaibiwaka.
Kabisa.
Unaweza kuwa wewe hii yani hapa hii buku hapa au hii kitabu hapa, bado kidogo, bado kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo kwanza.
Papa pastor, papa pastor. Samahani kidogo, samahani kidogo.
Swali yako ni endelea ya wengine popote basikie.
Nisikie kwa na mie. Nisikie kwa na mie, samahani kidogo.
Na kupata utazungumza sasa kwa utaongea. Yaani inaweza hii kitabu inaweza kwa nini cha kwako. Mtu anakuja anakipeleka. Wewe unaenda nini kutetea apate nako anakunyang'anya juu ya kusikia uwezo hapa serikali inapata nini haki akipeleke. Yeye ni haki yako inapelekewa. Na ukweli utabaki ya kwamba ni cha nani? Ni chako, na mbingu sana kama ni cha nani? Ni cha kwako. Kwa Uislamu ni dini la haki, na sio dini la kweli. Kuna kweli na haki. Ndio maana kama wanakuwa mizima wanapotea, hakuna uzima mdini ya Kiislamu, ni wote wanakuwa Waislamu wana wapi? Jehanamu. Kuanza kwa Muhammad na wote ambao wako wapi? Nyuma yake ni wapi? Ni kundi wapi za Jehanamu.
Jehanamu bote.
Moto.
Sijui ndugu mpatia
Anasema yeye haiko Muislamu, wache hivyo sasa.
Niliwaambia kumwanzo.
haiko Waislamu.
Shida mwalimu.
Mimi niliwaambia kumwanzo mimi siko Muislamu. Niliwaambia kumwanzo. Tungeenda zaidi, ungeniambia kwanza ile, unijibe kwanza ile swali ya kusema kama Yesu ni Mungu wala iko Mungu. Na nilikuwa napenda nijibie ingine, nilikuwa napenda kile argument nilitoa pale kufuatana na dini yenu. Kwa ile maandiko ndio mlisema sema pale mkasoma mkafurahia mwe wote. Mimi nilikuwa napenda mnipatie njia wala mwangaza kuonyesha kama dini yenu ndio dini ya kweli na tena zile zingine dini zote nifuate dini yenu ya kweli.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kweli ndio wanakupreshia. Wewe tuambie uongo yenye tunakuambia hapa. Utusute hapana, pale mnakosea, pale mnadanganya watu. Amena.
Amen.
Utuambia ule uongo na maandiko yanatosha hapo ushahidi ya uongo wetu. Na leo hapo jibu mwenye kuwa na hekima amesikia. Amena.
Sawa, mimi kumalizia nasema hivi. Siri ya kanisa yako hauwezi isema hapa mbele ya watu. Unasikia? Lakini na uko na mapotefu mtini yako inapasha potewa watu.
Sema nayo.
Iseme, iseme. Toboa ngoma baba, sema.
Mie kama sijui hapa, lakini na wewe unajua pale.
Shida.
Amen.
Unajua.
Amen.
Niambie ile swali ya Yesu ni Mungu wala sio Mungu basi.
Sawa, okay, merci beaucoup. Nataka kwanza au wengine pia tusikie swali zao, swape zao pia zitakuwa ile yani ile moja Yesu ni Mungu au nyingine. Wape kwanza mic kwanza tusikie kama swali moja juu tujibu. Mic.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kesho mumupie mapema hapa.
Nauliza hivi, unasema kama Yesu, unasema kama Yesu ndo Mungu.
Sauti, sogeza mic mzuri.
Sasa nauliza hivi, wakati Yesu alizaliwa mbinguni kulibakia nani? Swali yangu ya kwanza. Ya pili nauliza hivi, Yesu anasema hivi, mimi na Baba yangu ni mtu mmoja. Hii neno na inaonyesha kama kuko mwingine mwenye iko pembeni naye. Mimi na Baba yangu ni mtu mmoja. Sasa nitaaminia sasa wapi kama Yesu ndo Mungu? Namalizia hapo.
Sasa swali pia la ndugu pale ni ile moja. Swali lako baki pale pale.
Nitasimama tu hapa.
Kwa majina naitwa Merci Mlenga Isaki.
Ndio.
Mimi ningeuliza swali kwa sababu nyinyi wa Kristo mnasema ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Sasa swali yangu ni Mimi ni Muislamu.
Samahani kidogo, wewe ni nani? Asante sana.
Swali ni hii. Biblia yenu inasema ya kwamba anayetundikwa msalabani analaaniwa. Wakati Yesu alitundikwa msalabani akafa, mbingu na dunia vilibaki na nani?
Asante sana kwa maswali zenu mmeuliza. Sasa tutaanza na swali la ndugu pale. Alisema ikiwa Yesu ndio Mungu, alipozaliwa mbingu zilibaki na nani? Si vile? Anataka kujua ikiwa Yesu ndio Mungu, wakati alipozaliwa Yesu Kristo mbingu zilibaki na nani? Haiko vile? Haiko vile? Kwake amona kama ni swali ngumu tena tata kabisa, lakini ni swali jepesi tena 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 kuliko hata uji. Wale ambao Mungu ananeemisha kuelewa. Amena. Najua habari ya Biblia ni siri, ni fumbo iliyofichwa.
Yeah.
Ni siri yenye Mungu anafunulia mpaka baba watoto yake. Sasa mimi nataka ni ndugu kwanza hapa ni mjibu kulingana na Biblia. Isaya 55:8 yake. Unajua swali kuliuliza ni kwepesi, na kulijibu kunaomba muda ili tuweze nini kulielewesha zaidi sana. Amena.
Tunasoma 55 8.
Sababu ndio
Tunasoma katika jina la Yesu.
Tena wa maswali mazuri ambayo waliuliza.
Maana
Maana mafikiri yangu si mafikiri yenu,
mafikiri yangu si mafikiri yenu, wala njia zenu si njia zangu.
njia zenu
Bwana anasema.
Amena.
Amen.
Mafikiri yetu sio ya nani?
Ya Mungu.
Njia zetu kwa nani?
Sio ndo za Mungu,
Jinsi vile nyinyi mnawaza au sisi tunawaza, Mungu
sio ndo jinsi Mungu anawaza.
Wakati Yesu alikuwa duniani, hasa mbingu zilikuwa na nani? Ndio vile vile tena swali linasema Mungu alikuwa wapi kabla ya umba dunia? Amen.
Amen.
Alikuwa wapi? Si ndio vile? Mungu alikuwa kwa wapi? Amen.
Amen.
Na ndio pale kwenye anauliza sasa, anapotuelewa najua mengi ataelewa. Yaani tuelewe kwanza uungu wa Yesu. Amena.
Amen.
Tuli tuelewe mzuri, tuanze mwanzo. Amena.
Amen.
Ndio utaelewa. Juu kabla Mungu hajaja kudunia, aliahidi kama atakuja kudunia. Na kudunia atakuja hai. Alafu ndio pale ujibu za mbingu zibakia na nani? Angalia Mika 1:2. Kitabu cha Mika 1:2.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Barikiwe.
Sikieni mataifa, ninyi wote sikilizeni, Ee nchi na vyote vilivyo ndani yake, na Bwana Mungu awe mshuhuda juu yenu, Bwana toka hekalu lake takatifu.
Sikieni enyi mataifa, ninyi wote sikilizeni. Ee nchi, ndiyo Bwana Mungu
Kwa maana tazameni, Bwana anatoka katika pahali pake, atashuka, atashuka na kukanyaga pahali pa juu pa nchi.
Atashuka, Amena.
Amen.
Yaani nabii Mika, nabii wa zamani, kabla Yesu azaliwa, miaka mingi, karibu miaka 800 na kuhusu nabii wake utimilike, ambaye tabiri ya kwamba Yesu Kristo atakuja kudunia, Mungu atakuja kudunia. Amena. Yaani kwa nabii Mika na nabii Isaya walifuatana unabii. Amen. Amen.
Amen.
Kulipita sieke mnane. Sieke mnane, miaka sieke mnane juu huo unabii wa Mika utimie. Mungu akasema kwamba atakuja kudunia, atakuja wapi kudunia? Asa Mungu asili yake ni nani? Yohana 8:24. Haraka pale, haraka pale.
Yohana 8:24.
8:24. Mungu ni roho, acha pale vile. Nao wenye kuabudu sharti waabudu Mungu katika roho na kweli.
Kweli.
Mungu ni roho, roho ni esprit. Esprit hawezi kuonekana.
Na Mungu ambaye ni esprit anasema kama atakuja kudunia, atakuja kudunia. Yeye ambaye ni esprit akasema yeye peke atakuja kudunia. Amen.
Amen.
Sasa hivi apange mpango atakuja kudunia. Alikaa mu esprit, akafanya mtu akampokea. Amen.
Amen.
Akasema kwenye Isaya 33.
Tunasoma Isaya 35:3 katika jina la Yesu.
Ndio.
Mtie nguvu mikono iliyo dhaifu, muisimamishe magoti yaliyolegea, muwaambie walio na moyo wa woga, mkae na nguvu, msiogope.
Msiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu.
Tazama, Mungu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu.
Atakuja, atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
Atakuja, atakuja yeye mwenyewe
Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa, masikio ya viziwi yatafunguliwa.
Ndipo na masikio
Ndipo kiwete atarukaruka kama ayala, na ulimi wa bubu utaimba. Maana katika jangwa maji yatabubujika na mito jangwani.
Acha vile Mungu akasema ndani ya Isaya kama yeye peke Mungu atakuja dunia. Hapa ni unabii kabla Yesu yazaliwa. Anatabiri ujio wake, atakuja yeye wapi? Kudunia. Yeye mwenyewe. Hapana kutumana nabii au mtume. Yeye peke atakuja kudunia. Sasa atakuja je? Na mpango ya kupanga, akatoa ishara kwa nabii Isaya. Amen.
Amen.
Isaya 7:14 yake na Isaya 9:6. Twende haraka.
7:14 kitabu cha Isaya.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na yeye anasema hivi mwalimu, kwa sababu hii Bwana mwenyewe atawapa ninyi alama. Tazama, bikira atapata mimba, naye atazaa mtoto mwanamume, na ataita jina lake Emanueli.
Amena.
Amen.
Yaani Mungu akasema alama ambayo mtatambua wakati anakuja, bikira atapata mimba, atazaa mwana. Jina lake atakuwa nani?
Emanueli.
Kwenye Isaya 9:6
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
9:6 tunasoma ni kitabu cha Isaya.
Pale pale.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa mwenye ajabu, mwenye shauri, Mungu mwenye uwezo, Baba wa milele, mkubwa wa salama.
mtoto Ndio. Utawala utakuwa juu ya bega lake, jina lake litaitwa mwenye ajabu, mwenye shauri, Mungu mwenye uwezo, Baba milele, mkubwa wa salama. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nasikia macheo matano ambao unabii tabiri Yesu atakapozaliwa, Mungu atakapokuja dunia, yaani mtoto atazaliwa, atakuwa nani?
Baba mwenye ajabu, mwenye shauri, mwenye uwezo, Baba ya milele, Baba ya milele, mkubwa wa salama.
Shuka, mwenye shauri, mwenye uwezo, Mungu Rudia pale mzuri andiko bien.
Mungu mwenye uwezo, Baba ya milele.
Mungu mwenye uwezo, Sio profesia ya nabii Isaya kwamba iko siku Mungu atazaliwa. Mungu alitabiri kama atazaliwaka. Amena.
Amen.
Sasa ilipotimia ndio alikuja hapa duniani kupitia Bikira Maria. Maria akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio pale swali lipo, Mungu sa mbingu zikabakia na nani? Amena.
Amen.
Sasa alipokuwa hapa duniani, sasa alikubali kuzaliwa na nani? Na Maria. Soma kwanza Yohana 1:1 kwanza pale.
Kitabu cha Yohana 1:1 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Na anasema mwalimu, katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno na neno
Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika.
Amen.
Amen.
Yaani mwanzo palikuwa nini?
Neno.
Palikuwa nani? Neno. Na neno alikuwa wapi? Pamoja na Mungu. Neno alikuwa nani?
Mungu.
Neno ni nani? Yesu Kristo. 14 yake neno fanya nini?
Neno na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Tukatazama utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee akitoka kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno ambaye ni Mungu Akakaa kwetu. Amena. Kisha kutambua kama neno ndo Mungu na Mungu akafanya nini? Akafanyika nani? Mwili, ambaye nani? Ni Yesu Kristo. Kisha kuelewa kama Yesu ndo Mungu aliyefanyika mwili akaja hapa duniani. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ili tufike kwenye jibu la swali lake. Sasa mbingu zibaki na nani? Ndugu mpendwa, Mungu hivi saa hii iko hapa Sebele, Iko Baraka, Iko Uvira, Iko
Kabisa. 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 Malinde, kabisa, Katanga, Ulaya, Belgike,
iko iko kabisa Na ikiwa Yesu Kristo ni Mungu, yani alikuwa duniani wapi na
kabisa. mbinguni.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Alikuwa wapi?
Duniani na mbinguni.
Juu Mungu nani? Ni mweza
yote.
Kwa hiyo mbingu alikuwa watu wanazani kwamba akili yao ni mbingu kule juu ya mawingu kule. Sasa hapa sasa uelewe kwa ufundishiwe mbingu ziko wapi?
Tunasoma Zaburi mwalimu.
Ndio.
Tunasoma
Zaburi
139:7.
Ndio.
Inasema hivi. Niende wapi mbali na roho yako? Au nikimbie wapi toka uso wako? Nikipanda mbinguni, wewe ni kule. Nikifanya kitanda changu katika Hadesi, tazama wewe ni kule. Nikitoa mawingu, nikitoa mawingu ya asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, hata kule mkono wako utaniongoza.
Amen, amen. Yaani Yesu yuko basi yote. Alikuwa duniani na wapi na mbinguni.
Passe partout.
Passe partout. Amen. Mpate maelewa.
Wewe unakata sababu itakuwa virefu zaidi. Biblia inasema kama hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pale vile hauyaelewa kama naye neno alikuwa kwa Mungu. Yaani kule kwa Mungu kuko Mungu na kuko na Yesu Kristo.
Neno kwa nani?
Neno ni Yesu.
Neno kwa nani?
Ndio kisi nasema alikuwa kwa Mungu.
Neno nani?
Tukisema hivi, Chunga, twende pole pole.
Mrudi msome andiko. Biblia iseme.
Twende pole pole.
Soma.
Hata Biblia iseme.
Twende pole pole.
Ndio.
Twende pole pole. Tunasema hivi. Huyu ndugu.
Ngoja.
Huyu Twende pole pole.
Subiri kwanza.
Huyu ndugu iko kwangu. Sawa?
Ndio.
Huyu ndugu yuko kwangu. Inamaanisha naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu.
Sasa tatizo
Tunasikia? Ingawaje aseme ndio yeye na baba yake ni mtu mmoja, lakini wako watu wawili.
Neno alikuwa kwake.
Alikuwa kwa nani?
Kwake.
Alikuwa kwa Mungu.
Huyo Mungu ndio nani? Jina lake. Sasa ndio swali Mungu ni nani jina lake?
Jina lake. Yaani Biblia inadanganya kuko neno na Mungu ni inadanganya.
Mungu. Neno ndio Mungu.
Hakuna.
Neno ndio Yesu Kristo.
Biblia haiyataja vile.
Sikia.
Inasema neno na inasema Mungu.
Pale nzuri andiko. Rudi pale andiko. Moja moja. Tuende andiko.
Habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana
Sauti kule mic ana sauti.
1:1.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Barikiwe.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Katika mwanzo alikuwa neno, Na neno na neno Na neno Nini andika? Neno alikuwa nani?
Mungu.
Rudia, sikia mzuri. Neno alikuwa nani?
Na neno
Pamoja na Mungu, alikuwa kwa Mungu.
Neno alikuwa nani? Conclusion ni nini? Conclusion ndo fata.
No.
Neno alikuwa nani?
Kundi watu waelewe.
Sikia. Arudia andiko.
Hapana kukoja.
Tunaanza mwalimu. Habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana 1:1.
Ndio.
Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno na neno alikuwa Mungu.
Katika mwanzo Na neno na alikuwa Amen. Amen.
Sielewa.
Arudi tena andiko.
1:1.
Hata rudi andiko, rudi andiko.
Habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana.
Twende pale.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Katika mwanzo Na neno sawa na neno Wala angalia kwa kibembe kwanza. Chunga kwa sababu hata kibembe basi. Ndio tutasia mzuri. Twende kibembe mzuri kwa kwanza. Chunga wafungulie Biblia kibembe. Na yu hapa wewe kibembe na kileo. Subiri kwanza, fungue kibembe kwa subiri kwanza.
Fungua kila lugha yoyote.
Fungua pale kibembe kwanza.
Tunasoma Msawangene otebu wasala ngiwe na Yohana. Emo tusoma jina la Yesu Kristo.
Mwanzo
Mbele abecha ibemba efe ikambo ekambo abele o na ke ikambo abele amona abecha Longe ikambo longe ikambo longe ikambo abele abecha
neno Na neno alikuwa na Mungu. Na hiyo neno neno alikuwa nani? Mungu. Na hiyo neno 14 yake.
Tunasoma 14 katika kitabu cha Kibembe. Inasema hivi. Ocho ikambo ocho ikambo akalo ile ibanto Ocho ikambo akalo ile ibanto
Nayo neno neno alifanyika mwili. Mwili.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen, amen.
Yesu Kristo.
Amen.
Yaani neno ndo nani? Mungu. Angalia watu watoa kwa 3:16. Sikia pale inaandikwa.
Katika Kibembe mwalimu.
Hapana, Swahili tu.
Swahili.
3:16. Twende pale.
Inasema 3:16.
Twende pale.
Inasema hivi mwalimu. Na pasipo shaka, siri ya utawa ni kubwa.
Pasipo shaka siri takatifu ni kubwa.
Mungu alionekana katika mwili, alihesabiwa kuwa na haki katika roho, alionekana na malaika, alihubiriwa katika mataifa, aliaminiwa katika ulimwengu, akapokewa katika utukufu.
Mungu anaonekana katika mwili. Shuka pale. Na swali ni hili, ndugu, swali ni hili. Mungu gani alionekana katika mwili mwenye pale imeandikwa? Mtumie naye. Kama yuko Yesu Kristo, kumbe ni nani? Ni Bulange.
Tusiende kwa Bulange, Bulange hapa na kuendelea.
Sawa. Kweli.
Mimi sifati dini yoyote. Napenda tu unieleweshe Mungu na Yesu biko haya tu.
Ndio. Amina.
Sifati dini fulani.
Sawa.
Sasa vyenyewe vinatuma kuko confusion. Ndio hivi. Wangelitoa hii alikuwa kwa ile tu ningelielewa, lakini vile wanataka sema alikuwa kwa, inamaanisha walikuwa watu wawili.
Sasa ndugu, sikia kwa tatizo kuelewa ni neema toka Mungu. Unajua Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, kwanza utajua alikuja kama mwanadamu, nabii, mtume, mwalimu, mchungaji, aliye yani kihuduma, ila ni Mungu ambaye alivala mwili ili aonekane hapa dunia ili alete ukombozi.
Kabisa.
Sasa angalia Mathayo 28.
Matendo ya Mitume 2:28.
Ulijibu swali. Subiri swali ujibu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Inasema hivi. Umejulisha njia ya uzima.
20:28 Mathayo Mitume.
20:28.
Ndio.
Inasema katika jina la Yesu Inasema 20:28.
Bana maiki haraka kule mbele. Ndio.
Katika jina la Yesu naisoma. Mjiangalie wenyewe na kundi lote ambalo Roho Mtakatifu aliwapa kwa wasimamizi ndani yake.
Mjiangalie wenyewe na kundi lote Ndio.
Mupate kulisha kanisa la Mungu.
Mupate kulisha kanisa la Mungu.
Mupate kulisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Alinunua kwa nini?
Kwa damu yake mwenyewe.
Sasa niambie, Mungu alinunuaga kanisa kwa damu yake mwenyewe ni nani? Mike.
Usichoke wala usikwazike.
Ndio kazi hapana.
Tuko tunapenda
Tena kesho karibie, kesho mapema.
Tuko tunapenda kila mtu aelewe jinsi tunavyotetea kiroho. Kwa maana tuko tunauliza, sio faida yangu mimi mwenyewe, pia itakuwa faida ya kusaidia mtu mwingine.
Ndio.
Ukiona katika maandiko banaandika kuko na fulani na fulani, yaani ni watu wawili. Usiende kutudanganya ya kwamba Yesu ndiyo Mungu. Yes, anaweza kuwa Yesu ndio Mungu, lakini mimi na huyu bwana ndio mtoto yangu anaweza kuitiwa hivi. Mungu, twende pole pole, twende pole pole, kusudi tuelewe.
Ameelewa.
Huyu anaitwa mtoto wangu, mimi naitiwa Dodo One, naye anaitiwa Msikivu Dodo One, sawa? Lakini tuko watu wao wawili, yenyewe itapanga hata vipinga, sababu mtoto wangu wa kwanza. Yesu naye na Mungu ni watu wawili. Mungu na Yesu ni watu hawa, watu wawili.
Watoto wa kwanza hawapingi wanani banazi yao hapa, wako hapa.
Ingawaje Subiri kidogo, subiri kidogo. Ingawaje wanatembelea kuneno moja, lakini ni watu wawili. Ingawaje ni neno moja, lakini ni watu wawili.
Ndugu, sikia. Hakuna andiko ushatosha hapa kama Yesu kwa Mungu. Uko tu nini unaongeongea? Sasa nipatie maandiko ya kwamba Yesu ni Mungu juu siku naingia. Acha sasa nipate maandiko, kesho mnakuja hapa mapema. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
Tunasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 katika jina la Yesu Kristo.
5:20. Barikiwe.
Nasema hivi mwalimu, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili yeye aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake, yeye aliye wa kweli ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nasi mwana wa Mungu nasi ili tumjue nasi Huyu
Huyu ndiye Mungu wa kweli, na uzima wa milele.
ndiye Mungu wa kweli Milele. Amena.
Huyo ndio nani?
Yesu Kristo, Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Angalia Warumi 9:5.
Kitabu
Timotheo wa pili 2:13 yake.
ni cha Warumi 9:5.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Ndiyo, na Baba ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote.
Ndio. Baba ni wao. Na katika hawa. Yote.
Mungu mbarikiwe kwa milele.
Na milele.
Amina.
Nani huyo?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Nani huyo? Tito Petrus.
Tito 2:13.
Ndio.
Tunasema katika jina la Yesu Kristo,
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
tukilitazamia tumaini lenye baraka, tukitazamia tumaini lenye baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na kuonekana. Yeah. Yesu Kristo nani?
Yesu Kristo, Mungu mkubwa na Mwokozi wetu,
Nani? Yesu nani? Mungu wa kweli.
Mungu mkubwa na Mwokozi wetu,
Ndio maana pepo ikisikia toka kwa jina la Baba inatoka.
haitatoka
La Mwana inatoka. La Roho inatoka. Kwa nani?
kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yesu Mungu. Tumalize waraka wa kwanza, pardon, Yohane 14:7 yake.
Yohana 4:7, mwalimu, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Amena.
Inasema hivi 14:7, kama mngalinijua mimi, mngalijua Baba yangu vile vile, mngalijua Baba yangu vile vile.
Ndio. Kama unajua mimi, mnamjua baba yangu vile vile.
Na tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa mnamjua Yesu na mnamuona,
Na tangu sasa, mnamjua Baba na mnamuona. Sikia ndugu, kama mngalijua mimi, Yesu ameniimbia nani? Wanafunzi wake. Kama mngalijua mimi, mngalijua baba yangu vile vile.
mnajua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mnamuona
Tangu sasa Baba mnamjua na mnamuona. Sasa wanafunzi pale wanataka pale baba gani?
Yesu Kristo.
Sio chini.
Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Akasema, Bwana, Bwana, utuonyeshe Baba. Basi.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Akasema, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hamkunijua Filipo aliye.
Ambaye aliniona mimi ameona Baba.
Amen. Amen, amen.
Namna gani unaweza sema tuonyeshe Baba?
Baba, shangaa Yesu Kristo. Yesu nani? Mungu wa kweli.
Baba.
Yesu nani mkutano? Mungu wa kweli. Amen, amen.
Amen.
Mungu awabariki nyote. Kesho mkaribie, tuko hapa kwa muda mrefu. Amen. Tuko hapa siku zote. Kwa muda mrefu tunaalika washehe Waislamu wakuje, mapadri wakuje, Wasabato wakuje, wakuje wote kabisa, ikiwa hata kama ni deba bakuje. Tuko hapa na Korani na Biblia, bakuje hapa. Tuko hapa kwa hizi siku zote kwa ajili ya Injili. Tumetoka Uvira, tunakuja hapa tutangazie watu ujumbe wa Yesu Kristo. Mungu abariki na watie nguvu. Tunaombea wote walio hapa na wagonjwa wote, mikono juu, mikono juu. Tunaombea wote walio hapa na wagonjwa, hata kama uko na mgonjwa nyumbani kwako, pia tu mkono juu, naamini ya kwamba.